Kwa majina naitwa Nuru Okanga. Kwanza nataka nishukuru Honorable Mheshimiwa Babu Owino. Nikisema honorable watu wanajua ni kwa nini nimesema honorable, ama niseme wakili Babu Owino na Shadrack Wambua na pia wakili mwingine, wakili watatu. Leo mimi nashukuru sana Babu Owino kuja kwa court kurepresent honorable mwenzake Nuru Maloba Okanga. That is a honorable Babu Owino, and that is my name is honorable right now is Honorable Nuru Okanga to be elected Kholera Ward MCA. Nowadays I'm speaking English. I'm trying to speak English. Thank you, Babu Owino, and God bless you, kwa sababu si jambo la kawaida, na sisi tunataka viongozi kama hao, sio viongozi kwa TV, kwa debate wako sawa, lakini kwa ground zile vitu wanafanya haziingiani na wananchi. Leo tumekuwa pale kotini, na mimi kama Nuru Okanga huwa naongea bila uoga ya kwamba hii kesi ambayo inanisumbua mpaka Babu Owino ameingilia ni kwa sababu ati mimi ninasema one term. Wakati Raila Odinga aliingia, mbea swala kichwa kama maembe. Wakati Honorable Raila Amolo Odinga aliingia kwa government wakajoin na William Samoei Ruto, kuna watu wengi walikuwa na makesi. Wakina Opiyo Wandayi alikuwa na kesi. Calvin Okoth Gaucho Sangwenya kule Landimawe alikuwa na kesi. Omosh wana hawa hapa Jacaranda alikuwa na kesi. Mimi Nuru Okanga nilikuwa na kesi. Wabunge kutoka kule Mombasa walikuwa na makesi. Baba akasema, akaomba, kwa sababu tumeungana na watu wangu walikuwa wanashikwa kwa sababu yangu, kesi zao zote ziondolewe. Akaomba hivyo Ruto, na Ruto ako na ruhusa judiciary, watu wote wale walikuwa na makesi, wakina Opiyo Wandayi, pia Wandayi alikuwa na kesi ikatolewa. Matachi MCA wa Korogocho alikuwa na kesi ikatolewa. Ati mimi Nuru Okanga kesi yangu imegwama kotini kwa sababu nasema one term. Mimi nitaendelea kusema one term wa Kenya, na nikifungwa nafungwa kwa sababu mimi ninasema one term. Watu wote kesi zimeondolewa, hawana kesi ya kujibu kwa sababu wanalamba serikali matako. Mimi sina time, I don't have time to go and praise people. Niko na time ya kuabudu Mungu peke yake aliyoniumba, ndio niko na time ya kwenda kumwabudu. Asijudiwe Jehova Jire peke yake, na huyo ndio mimi naomba usiku na mchana, nikiamuka naambia Mungu, bless me, you love me and bless me, touch me when I'm walk, favor me. Hawa watoto wa nani? Wewe ukipita hapa nitakupiga kofi. Kwenda ulale. Mimi nasema sitaabudu mwanadamu kwa sababu haiwezi kuwa wale watu tulikuwa nao kotini wakina Mosho wana hawa, Kenya mzima inajua Gaucho alikuwa na kesi huko, Mosho nao alikuwa na kesi, kesi zao zote zilitolewa kotini. Ati kwa sababu Nuru Okanga ni Mluhya na Nuru Okanga anapinga serikali, kesi yangu haijatolewa, ati ananiambia ni praise serikali niseme two term ndio watoe kesi. One term. One term.
Uzombo toto.
Na niko tayari kwa kitu yoyote, kwa sababu sheria itachukua mkondo wake. Ati ma DCI wanaenda kotini, DCI anaeleza uongo. Ati alikuja akaniambia anaomba kunishika. DCI, nyinyi wa Kenya mnajua askari wa Kenya ako na time ya kuambia Mkenya nataka kukushika? Mimi nilipigwa cheki kama mwizi pale Bisenda, wakaninyang'anya simu. Mtu anashuhudia kotini ati nilienda huko nikamwambia mimi ni police officer, naomba niende na wewe, na anajua ni uongo. Ama askari ndio tunataka tuweke sheria.
Biblia imetumika vibaya. Sisi hatutaki watu watumie Biblia kukula kiapo ya uongo. Hiyo mimi sikubaliani nayo. Lazima Biblia iheshimiwe na Qurani iheshimiwe. Watu wanachukua Biblia kufanya nayo biashara, watu wanachukua Qurani kufanya nayo biashara. Ninaomba hivi, sheria itengenezwe ya kwamba watu waape na kitu ingine, lakini sio Biblia na Qurani. Hii maovu inatendeka katika nchi yetu ya Kenya ni kwa sababu watu wanachukua Qurani wanaapa nayo, wanachukua Biblia wanaapa nayo, na zile vitu wanafanya kinyume na Qurani, wanafanya kinyume na Biblia. Mungu hawezi furahia. Hamwezi tumia neno la Mungu kuapa nayo kotini, kuapa nayo mkiapishwa kwa hizo viti zenu, na mmeua watu, mmechokora watu, na kisha unainua Biblia juu na unajua wewe ni muuaji na unajua wewe unadanganya. Biblia haijaundwa kufanya nayo siasa. Mtengeneza hata kama ni sanamu ya ng'ombe, muwe mnasoa ni nayo. Mimi zile vitu vinafanyika hii Kenya ni mbaya sana. Watu ni waongo wanatumia Qur'an, waongo wanatumia Biblia. Mimi nataka niambie judiciary, lazima tutengeneze sheria ingine ya watu kukula nayo kiapo. Hatutakuwa tunatumia Biblia na Qur'ani kukula kiapo, na tukishawachana na hiyo Biblia, tukikuja kando ya kamera tunafanya maovu. Nataka niambie Babu Owino, mimi Babu Owino, mimi sio learned person, venye tu naniona tu hivi, na Wakenya pia nashukuru Wakenya venye wananionanga tu hivyo tu ndio huwa najiaddress, kwa sababu penda venye uko, usijiweke kwa kilasi ya juu na wewe uko chini. Wakati nilianza siasa nilisema I'm standard 3 drop out. Hiyo niliongea na kila mtu akasikia dunia mzima. Hiyo usiniambie ati masomo yako, hiyo degree yako imekusaidia nayo nini? I'm standard 3, but right now I'm standard 8. I'm finished standard 8 last year but one. Right now I'm form 2. I'm trying to push education. I'm trying to push. Na mimi najielewa, na hivyo hivyo ndio Mungu pia ananitumia kuongea. Hii maneno naongeanga siandikangi mahali. Ni knowledge kutoka tu kwa kichwa, inashuka tu, mistari inashuka tu, inashuka tu, inashuka tu. So mimi nataka niambie Wakenya, Babu Owino, I love you so much. Kwa roho yangu sasa, Babu Owino, umekuwa mtetezi wangu. Wakati mtoto wangu alikuwa mgonjwa, ulisimama na mimi Kenyatta Hospital mpaka Babu Owino ukaandika ile barua ya kuwaive bill. Wakati waliona ni Nuru Okanga wakakataa, wakasema hatuwezi waive hii bill, huyu mtu ako na pesa. Bado tuling'ang'ana, mtoto ametoka, alitoka. Kando na hiyo, umekuwa kotini, umeacha kazi zako zote zile ungefanya leo, ukakuja kotini kunishughulikia mimi, mtu wa chini, mtu wa chini, mtoto wa nobody. Kwetu hakuna kitu kwetu, familia yetu yote, mtu mwenye amejaribu masomo ni last born wetu huko nyuma, ndiye alimaliza standard 8 na pia school fees ikakataa. Watu wote ni watu wa class 3, 4, 6. Mimi sasa ndio pia nimejikakamua, niko form 2, nimebreak historia kwa maisha, kwa familia yetu. Na mimi nataka pia ni break historia, nikuwe MCA wa kwanza kwa hiyo familia, na niko na energy. So mimi nataka tu nishukuru Babu Owino, nimwambie ya kwamba Honorable Babu Owino, the governor incoming, Mungu akijalia 2020, 2027, Mungu akijalia, Babu, nimekupenda sana. Ile kitu umefanya kotini, Mungu akubariki. Na mimi naomba ma DCI, mkikuja kotini mshuhudie ukweli. Mimi nataka hata kama huyo wa jaji kama anaonanga hii mambo yangu, hakuna venye walikuja kunishika wakaniambia wanataka kunishika, nilinyanyuliwa juu. Wewe nani? Tunapiga hapa content very serious. Please kindly keep quiet ama go home. Choose one. So Mimi askari wa Kenya naambia Wakenya, hata Wakenya wanajua, askari wa Kenya ambiangi mtu ati nataka kushika. Tanzania ndio tunajua wanasema naomba niende na wewe. Kenya wakifika ni kukunyanyua longi juu, natembelea makucha, ukienda unapigwa kwa butu pup, mlango pup, bio. So mimi Mungu anijalie tu, Wakenya mniombee, kwa sababu najua hii kesi yangu iko kwa sababu mimi nimekataa mambo ya two term, na mimi nasema one term, hata kando na kuwa na ile kesi, kwa sababu nimesema maopponent wale tulikuwa nazo kesini, Gaucho, Omosh, wabunge, kesi zilitolewa zote, aendani kotini. Ati mimi Nuru Okanga na sabotage serikali, wanasema ati nafanya Ruto halali. Sasa mimi naweza fanya aje Ruto halali na nakaa Karen, mimi nakaa Soweto, mimi mtu wa mtoto wa nobody, Soweto to Karen utalinganisha aje? Ati nafanya deep state ya ilali na mtalala, niko na nyinyi mundu kwa mundu, macho kwa macho. Nimekataa one term, hapo nitatoka.